Kwanza kulikuwa na bango pale linasema mwelekeo na mwanzo mpya. Tumekuwa na matukio matatu ya kisiasa ambayo yameumiza vyama vingi vya siasa, vingine vikafa. Tukio la mwaka 2019 la uchaguzi, mwaka 2020 la uchaguzi na mwaka 2020 la uchaguzi. Lengo la chama cha siasa ni kushika madaraka. Kama hamshiki madaraka ni chama mfu. Katika mazingira ya uchaguzi tatu tunakosa kila kitu kwa mwenyekiti huyo huyo. Nadhani kuna haja ya kubadilisha mwenyekiti, kwa sababu sio rahisi kutumia akili hiyo hiyo hapo tegemea matokeo tofauti na hiyo akili. Lissu tunamfahamu, ni mtu ambaye maamuzi yake yamekuwa ya kulazimisha vitu vitokee katika mazingira magumu. Kama nilivyosema mwenyewe, wakati mgumu unahitaji watu wagumu. Tusipokubali kumpa nafasi Lissu, mimi nimesema mapema sana maneno hayo. Kwa hiyo mimi kuwepo hapa naunga mkono mabadiliko yatakayokuja baadaye. Mwenyewe alisema Watanzania wanataka mabadiliko. Sasa miaka 20 iliyopita wanataka mabadiliko. Wasipopata mabadiliko hayo ndani ya Chama cha Mapinduzi, watapata nje ya Chama cha Mapinduzi. Huu ndio muda mwafaka kuyapata mabadiliko nje ya Chama cha Mapinduzi, hasa Lissu atakaposhika nafasi ya umwenyekiti wa chama.
Sasa tumeona Lissu ameanza kusema kwamba watu wanaoita mashujaa mitandaoni kwamba mashambulizi yameanza. Njia ya Lissu kuelekea kwenye kugombea mpaka jina lake kuwekwa kwamba anagombea, unaionaje kwamba ni njia ya namna gani ndani ya Chadema na hata watu wanaozunguka nje ya Chadema?
Kwanza hii ni ishara nzuri kwamba Lissu kumbe ni mwamba, kumbe ni mtu ambaye anafaa, kwa sababu mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ukifanya jambo kama hili alitangaza Lissu likawa halina mtikisiko wote ule, ishara kwamba wewe huna impact yote kwenye nafasi unayogombea. Na miaka mingi nadhani hatujawahi kupata ushindani mzuri kama mwaka huu, kupata wagombea wawili wenye nguvu sawa, wagombea wawili ambao ni wazuri, kwamba kishinda mmoja hapo ni sawa tu. Miaka ya nyuma imekuwa na wagombea mwenyekiti, lakini ukiangalia anayegombea mwenyekiti na mwenzake ni kama nguvu hazifanani. Lakini kwa mwaka huu nguvu zinafanana, nguvu zote ziko sawa. Tukimpata mwenyekiti Mbowe sawa, tukimpata mheshimiwa Lissu sawa. Katika mazingira hayo usitegemee kelele ziwepo, kelele lazima ziwepo kubwa. Kuna wale ambao wanaunga mkono upande wa mwenyekiti Mbowe, wanaunga mkono upande wa mwenyekiti wa mheshimiwa makamu mwenyekiti Lissu. Katika mazingira hayo wapo wengine ambao katikati ni nguvu ya ushawishi, ni kampeni za kawaida kueleza mazuri ya huyu na kueleza mapungufu ya huyu ili upate ushindi. Hii ndio sababu ya uchaguzi. Na nje ya hapo tukubali kwamba huyu ni mwenyekiti na huyu ni makamu mwenyekiti, wana uzito sawa, ni wote ni wenye viti, ila huyu ni mwenyekiti, huyu ni makamu mwenyekiti. Na katika mazingira ya uchaguzi uliopita, Mheshimiwa Lissu alichaguliwa akiwa nje ya nchi, wote walimchukulia fomu, wakamjazia fomu, wakamchagua akiwa nje ya nchi akiwa anaumwa. Je, akigombea akiwa akachukua fomu mwenyewe, alafu akaomba kula mwenyewe, akaonyesha, akaeleza tafanya nini? Katika mazingira hayo waliomchagua akiwa hayupo hawatamchagua kwa mwenyekiti akiwa yupo. Kwa hiyo ni ukweli tu ni kwamba mambo ya mitandaoni tuwategemee mengi, lakini tusaidie sisi wapiga kura, hasa wajumbe, kuchagua yale ya kweli na kuangalia sasa ni upande gani katika hali ya siasa ya utawala kiimla tunaweza kwenda na nani. Ni uchaguzi mzuri kama umetengea pilau na biriani. Ukichagua biriani unashiba, chagua pilau unashiba. Yeah.
Asante sana.
Ya, asante sana mheshimiwa.
Watasema wapiga kura hamna. Sisi ndio wapiga kura. Nani anasema
Yeah. Unaweza kwa kwanza, unaweza kusimama kwa hapa, rudi nyuma.
sisi ndio wapiga kura? Nani anasema wapiga kura hamna?
Unaangalia hapa kamera. Yeah. Kwa unaweza kwanza kujitambulisha, unaitwa nani labda na umetokea wapi?
Mimi naitwa Godfrey Bagamba, natokea Geita, mkoa wa Geita.
Unaweza kutuambia labda umepokeaje tangazo hili la Lissu kwamba atakwenda kugombea nafasi ya
Tangazo hili tumelipokea kwa shangwe, na mimi kwa niaba ya kanda ya Ziwa Na kanda yetu ile ya Victoria, ukikompozi Geita, Bukoba, ile Kagera na Mwanza yenyewe, tuna imani na Tundu Lissu na tuko tayari kumpa kijiti hiki, kwa sababu ukitaka kumhukumu mtu lazima umpe kwanza aongoze na umhukumu. Kwa hiyo leo hii kumshambulia Tundu Lissu au kusema Mbowe anafaa Lissu hafai, hatuwezi. Wanagombea nafasi ya wenyekiti, mwenzake tayari ana mwaka wa 20 yuko kwenye nafasi ile, huyu sasa ni mgeni kwenye nafasi hiyo. Tunataka naye tumpe kulingana na historia yake ya uadilifu wake, ujasiri wake, na kama alivyosema Tundu Lissu anasema siasa za wakati huu zinahitaji watu wenye roho ngumu. Katika hilo sisi hatuna mashaka na Tundu Lissu kulingana na upepo na historia ya nchi inavyobadilika wakati huu. Na mimi nawashauri wa Tanzania na wanachadema na wagombea wote, tunahitaji wagombea wenye roho ngumu. Hapa hakuna busara. CCM haiondolewi kwa busara. CCM inaondolewa na mtu jasiri aliyeamua. Tundu Lissu ana sifa hizo.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Kama karibu chief. Ya, unaweza kwanza kwa kujitambulisha hapa, unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Waziri Munevyale, ndio mwenyekiti.